Natumai umekuwa na siku njema, njema na yenye mafanikio. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuanze na muhtasari. Dereva ashambulia bunge la Uingereza kwa gari na kuwajeruhi watu wawili katika tukio ambalo polisi wanasema ni la kigaidi. Na wachambuzi wa siasa na usalama wanasema huenda mkataba wa amani wa Sudani Kusini ukadumu kwa muda mrefu kinyume na hofu ya wengi. Jina langu ni Kenneth Bwire. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewatakia afueni watu waliojeruhiwa kutokana na shambulio la gari nje ya jengo la bunge la Uingereza hii leo ambapo watu wawili walijeruhiwa. Polisi wa Uingereza wanasema kwamba wanachukulia shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi na wamemtaka dereva wa gari lililohusika pamoja na kumkamata. Bunge la Uingereza liko kwenye kipindi cha mapumziko na waziri mkuu yuko nje ya nchi, na polisi wa London wamefunga njia kuelekea bunge na kueleza kwamba kitengo chao cha kupambana na ugaidi kinaongoza uchunguzi wa tukio hilo. Polisi wanaeleza kwamba gari la aina ya Ford Fiesta lenye rangi ya fedha liliwagonga waendesha baiskeli na watu waliokuwa wakitembea kwa miguu kabla ya kugonga vizuizi nje ya jengo. Wiki moja baada ya viongozi wa Sudani Kusini kusaini mkataba mpya wa kusitisha vita nchini mwao, wachambuzi wa siasa na usalama wanasema kwamba huenda mkataba huo ukadumu kwa muda mrefu kinyume na hofu ya wengi. Hata hivyo, tisho kubwa ni makundi madogo madogo ambayo hayakujumulishwa wakati wa kusaini mkataba huo. Wananchi wa Sudani Kusini wanaoishi nchini Kenya wamepongeza hatua ya viongozi hao na kuahidi kwamba wataweza kurejea nchini endapo usalama utadumu. Mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Mkataba uliosainiwa baina ya mahasimu wa jadi Rais wa Sudan Kusini na Riek Machar umefufua matumaini sio tu kwa kuweka silaha chini, bali uchumi pia utaanza kufufuka. Tangu vita kuzuka, maelfu ya wananchi wa Sudan Kusini walilazimika kuhamia mataifa jirani kwa usalama wao. Hata hivyo, kulingana na mchanganuzi wa masuala ya Afrika Mashariki Duncan Gumbo, mkataba huu uliungwa mkono na nchi jirani, kumaanisha kuwa ni mkataba utakaodumu kwa muda mrefu.
Katika mikataba iliyopita walisema kwamba mikataba hii walisukumwa kutia sahihi. Kwa mara hii wanasema ni mkataba waliokaa chini wenyewe wakajadiliana na wakakubaliana.
Mikataba iliyopita ilifeli kusitisha vita, huku wakimbizi wa Sudan Kusini walio nchini Kenya wakipongeza mkataba huu na kusema hatua ya viongozi hao wawili kuziba tofauti zao umeleta afueni pia kwa makabila ambayo yalikuwa maadui kwa muda mrefu.
Tumepitia mengi, tumekuwa miaka mingi tukipigana, sisi wenyewe tumezaliwa vitani na tumeishi, tumekaa mpaka wakati huu tumepata uhuru. So nataka kuamini vile wamepatana na vile wameunganishwa na IGAD, nataka kuamini watabadilika wenyewe. Ni hao wenyewe wanafaa kubadilika, sio wananchi.
Aidha, wakimbizi walio nchini Kenya wanasema pia ni wakati murua kwa wao kurejea nyumbani ili kusaidia katika ujenzi wa taifa hilo.
Nitarudi nyumbani because siwezi kuwa nje ya South Sudan maishani mwangu yote. As in, nitarudi nyumbani na niende pia nikuwe citizen. Wala South Sudan itakuwa mbaya ama itakuwa mzuri.
Aidha, kuhusiana na msamaha aliopewa Machar umekuwa kama idhibati kuwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kama anavyosema Duncan Gumbo.
Wale wako serikalini kama wanataka kuhujumu mkataba wanaweza kusema kuna haya mashtaka ambayo bado yako hapa kotini tuyatumie kuandama hawa watu. Kwa hivyo itafunga mkono yeyote ambaye ana nia ya hujumu na kufutilia mbali mkataba.
Hata hivyo, wananchi wanaamini kuwa mkataba huu ambao ni wao wenyewe waliandika utafaulu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Abud Shakur Abud anakusomea mkusanyiko wa habari nyingine kwa ufupi.
Wa Cuba wanashiriki katika midahalo nadra ya kitaifa kuhusu katiba mpya itakayotambua jukumu la masoko huru na biashara binafsi katika uchumi wa komunisti wa kisiwa hicho cha Amerika ya Kati. Kura ya maoni itafanyika Februari mwakani kuhusu katiba hiyo mpya ambayo ni ya kwanza baada ya vita vya itikadi, na wakuu wa taifa la mfumo wa chama kimoja wanawataka wananchi kushiriki katika midahalo inayofanyika katika vyuo vikuu na maeneo ya kazi kati ya Agosti 13 hadi Novemba 15. Na kwa mara ya kwanza tangu mapinduzi ya mwaka 1959 wa Cuba milioni 1,400,000 wanaoishi nchi za nje wamekaribishwa kushiriki katika midahalo hiyo. Kituo cha habari cha Israel cha Channel 10 kinaripoti leo kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa na mkutano wa siri na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri mwezi Mei huko Misri kujadili usitishaji mapigano ya muda mrefu katika ukanda wa Gaza. Msemaji wa Netanyahu alikataa kutoa maelezo juu ya ripoti hiyo na maafisa wa Misri hawakupatikana kutoa taarifa yote kuhusu mkutano huo wa siri. Kituo cha Channel 10 kinaripoti kwamba mkutano ulifanyika Mei 22 kulingana na maafisa wa Marekani. Viongozi hao wawili wanaripotiwa walijadili kupunguza vikwazo vilivyowekwa na nchi zao dhidi ya Gaza, kukarabati miundombinu na masharti ya mpango wa kusitisha mapigano. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan kwa siku ya pili hii leo ameishambulia Marekani akitangaza kwamba nchi yake itasusia bidhaa zote za electronic kutoka Marekani, huku tatizo la kiuchumi nchini mwake likiendelea kusababisha kitisho kwa uchumi wa dunia na masoko ya hisa. Jana thamani ya hisa ilishuka wakati soko la hisa la New York la Wall Street lilipokuwa linafungwa kutokana na tatizo la sarafu ya Uturuki lira, ingawa leo asubuhi masoko ya hisa ya Asia yalionekana kupanda baada ya kushuka hapo jana kutokana na wasiwasi kuhusu mvutano kati ya Marekani na Uturuki. Na mamia wakazi wa mji wa Ghazni kaskazini mwa Afghanistan wamekuwa wakikimbia hii leo baada ya siku kadhaa mapigano makali kati ya wanajeshi wa Afghanistan wakisaidiwa na Wamarekani na wapiganaji wa Taliban. Maafisa wa jeshi la Afghanistan wamesema hii leo kwamba wanajeshi wake wameweza kufanikiwa kusonga mbele na kuanzisha mashambulio mapya dhidi ya maficho ya Taliban katika mji huo, wakati uharibifu na maafa yaliyopatikana katika mji huo yameanza kujulikana hii leo.
Maelfu ya waombolezaji nchini Yemen wameelezea kukasirishwa na utawala wa Washington na Riyadh wakati wa mazishi ya watoto waliouawa katika shambulizi lililofanywa na muungano wa majeshi wa Saudi Arabia kutoka angani. Watoto 29 ni miongoni mwa waliouawa katika shambulizi hilo la Alhamisi iliyopita lililolenga basi katika soko lenye shughuli nyingi katika mji wa Daihan. Mazishi ya pamoja yamefanyika katika mji wa Saad unaodhibitiwa na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran na kuonyeshwa na televisheni ya Al Masra inayomilikiwa na waasi wa Houthi. Takriban magari 50 yalibeba majeneza hadi kwenye uwanja ambapo sherehe ya mazishi iliandaliwa. Wanajeshi wanaoongozwa na Saudi Arabia wamehusika katika vita vya Yemen tangu mwaka wa 2015 wakimuunga mkono Rais Abdrabo Mansur katika vita dhidi ya waasi wa Houthi. Wizara ya Afya ya Houthi imesema kwamba watu 51 waliuawa katika shambulizi la siku ya Alhamisi, wakiwemo watoto 40 na kuwajeruhi watu wengine 79. Biashara ya majani chai kutoka mataifa ya Afrika Mashariki imeyumbishwa kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran. Hatua hii tayari inatatiza kipato cha wakulima wengi katika eneo zima la Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Salma Mohamed ametembelea mnada mkubwa wa chai Afrika Mashariki jijini Mombasa nchini Kenya na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki yanategemea chai kama zao la kibiashara. Hili linadhihirika wazi katika mnada huu mkubwa wa chai Afrika Mashariki. Mauzo ya chai yanaletea mataifa husika mamilioni ya dola. Lakini katika siku za hivi karibuni, mauzo ya majani chai katika mnada huu yamepungua. Hii ni kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, mojawapo ya soko kubwa la chai kutoka mataifa ya Afrika Mashariki. Vikwazo hivyo vya Marekani vinashurutisha mataifa washirika wa Marekani kutoshiriki biashara na taifa hilo la Ghuba. Hali hii sasa inatatiza biashara kati ya taifa hilo na mataifa ya Afrika Mashariki kutokana na ukosefu wa sarafu ya dola.
Baadhi ya wanunuzi wa chai ya Afrika Mashariki wamekosa kulipwa hata baada ya kuwasilisha zao hilo kwa wateja.
Tunatarajia hivi karibuni kujua kama hiyo soko itaendelea kuinuka ama itakaa vile iko, hizi vikwazo za Amerikani zikiendelea. Lakini kuna kitu tunaona, sio kila nchi ambayo imekubali kufanya hizo vikwazo.
Mabadiliko ya hali ya hewa mwaka 2016-2017 pia yalisababisha kupungua kwa zao hilo ambalo hutegemea mvua nyingi. Baadhi ya kampuni za kuuza chai zinamilikiwa na Wamarekani kama ilivyodhihirika wakati wa ziara ya balozi wa Marekani anayeondoka Robert Godec. Iran ni miongoni mwa mataifa 15 yanayonunua chai nyingi kutoka Afrika Mashariki kupitia mnada huu. Mwaka uliopita wa kifedha, Pakistan ilinunua zaidi ya kilo 137,000 za chai ikifuatiwa na Misri ambayo ilichukua kilo 91,000 na kisha Uingereza ikanunua kilo 46,000. Mataifa mengine ni pamoja na Muungano wa Milki za Kiarabu, Marekani, Urusi na Uturuki. Kwenye hatua ya kuimarisha soko la chai na kuongeza mauzo, mnada huo wa chai Afrika Mashariki umezindua mfumo mpya wa kunadi chai mtandaoni.
Na hii system itarahisisha kazi kwa maana itakuwa watu watakuwa wananunua chai online, watakuwa wanatumia computers, na hii mambo tena italeta transparency.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Nchini Tanzania, tatizo la mgongo kupinda kwa watoto huenda likabaki historia katika siku za usoni. Hii ni baada ya kuanza kwa jitihada za kujenga kituo cha umahiri katika tiba ya magonjwa ya uti wa mgongo na mifupa kwa kuweka miundombinu ya kisasa na vifaa vya tiba katika hospitali ya rufaa ya KCMC mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
So you should look at the pelvis. You'll see one knee is bent, one leg is straight, but the pelvis is hiked up as the shoulder is hiked up.
Anaeleza daktari bingwa Isador Lieberman namna ya kumkagua mtoto ili kujua kama kuna dalili ya ugonjwa wa kupinda mgongo. Ni ugonjwa ambao bado chanzo chake hasa hakijafahamika, japo wataalamu wanasema huenda unasababishwa na vinasaba kwa urithi, mfumo duni wa lishe, lakini hata matatizo ya ukuaji wa mifupa.
Over time,
Kadri muda unavyokwenda, nina uhakika tutagundua chanzo halisi cha ugonjwa huu, lakini kuna watu wengi wanafanyia kazi tafiti mbalimbali, hasa zinazohusisha vinasaba pamoja na sababu za kimazingira zinazoweza kuwa chanzo cha kupinda mgongo.
Katika hospitali ya KCMC hapa Moshi, kwa ushirikiano na shirika la Stand Tall International pamoja na madaktari hawa bingwa, wamefanya kliniki maalum ya kuwachunguza watoto wenye tatizo la kupinda mgongo.
So they come to see the doctor on the day of the clinic. We've got their health history.
Wamekuja kuwaona madaktari siku ya clinic na wamechunguzwa kwa kina. Tuliandaa picha za x-ray na vipimo kama CT scan na kuwapatia madaktari taarifa zao. Wapo waliopimwa upya na madaktari waliamua nani anahitaji upasuaji na nani hajafikia hatua hiyo.
Kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, idadi kubwa ya watoto wakiwa na wazazi wao wamejitokeza kupata huduma hii, baadhi yao wakiwa wamekata tamaa baada ya kutafuta tiba bila mafanikio, wakiwemo watoto hawa wa familia moja.
Huyu mama kati ya watoto 6 alionao, hawa wanne wana tatizo la aina moja. Kwa hiyo nilijitahidi baada ya kujua na kuanza kutafuta namna ya kuwasaidia.
Idadi kubwa ya wagonjwa waliojitokeza baada ya uchunguzi, baadhi yao watapata ufadhili wa matibabu huko nchini Marekani.
Tumefanikiwa kuona zaidi ya wagonjwa 60 wenye tatizo la kupinda kwa mgongo, na tumeona wagonjwa zaidi ya 13 ambao walikuwa na shida ya mgongo wazi, na 15 watahitaji operation.
Ili kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za uti wa mgongo na mifupa hapa nchini, mradi huu umelenga kuifanya hospitali ya KCMC hapa Moshi kuwa kituo cha ubora katika huduma hizo kwa kutafuta ufadhili ili kuboresha miundombinu na vifaa tiba.
that's where we got it. So this was the immediate post.
Kutoka hapa Moshi, kaskazini mwa Tanzania, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Niruhusu nikutakie usiku mwema.